Enewz right now kwenye hewa, of course, on EastAfricaTV, and it's powered by TTCL kupitia Generation T Solved. Mimi naitwa Sam Misago.
Bana, mimi naitwa Suzy. Leo umevaa yellow. Eh?
Wewe mbona umevaa yellow?
Mimi umeniiga.
Ah, black and yellow, black and yellow, black and yellow. Curve yo, representing curves yo, out here.
Yo, yo.
LeBron James. That's how we do it. Ushabiki kwenye kipindi. Anyway, hii ni ENewz on EastAfricaTV. Thank you very much kwa ambao unatazama show, kwa wewe pia ambao utafuatilia show. Of course, mahabari yote ya Bongo na nje ya Bongo unayapata hapa hapa kwenye ENewz, your best TV show right now.
Yes. Yes, pia asante sana kwa Timeless Salon kwa kunipendezesha, as you see my hair, makeup, kila kitu kimekaa poa. Asante sana kwao. Wanapatikana pia pande za Sinza Bamaga. Unaweza ukafollow Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless Season. But I miss you.
I miss you too, y'all. So we back right now.
Yes, we back, baby.
We back, we back, we back, we back, we back, we back.
We back, we back. We back, we back, we back.
Bana, on ENewz on EastAfricaTV leo mastori kibao kutoka Bongo pamoja na mwigizaji Nisha ambaye anasema kwamba ameshindwa kuvumilia umama kijacho.
Yes.
Wengi huwa wanafariki kwa kupenda kukaa na vitu rohoni, ila kuzungumza saa nyingine na kuletea amani katika moyo wako.
Stay tuned for that. Lakini pia mkali Kid Cyril Kamikaze in Dar es Salaam naye pia amewachana wale mastaa ambao wanalewa sifa kinoma.
Yo, yo.
Watu maarufu sio wa kuamini, watu maarufu ni wauni.
EATV Awards 2016, it's on baby. Na leo kwenye kategori ya msanii bora chipukizi tuko na mkali Bright, right?
Uko na Bright. Yes.
Time ya KKM
Kutoka kwenye mitandao.
kutoka katika mitandao.
Kutoka kwenye mitandao.
Haya. Kasema sio mimi, but anyway, biggest story right now online inamhusu pop star kutoka Canada, namzungumzia Justin Bieber.
Justin Bieber.
Unaweza kumuita Justin Bieber.
I say amekuwa anaanza kupiga piga kwa kitu gani?
Amegeuka akawa Floyd Mayweather, akawa cheka. Okay, hii ni issue ambayo amekuwa akizungumza mara nyingi sana Bieber kuhusiana na distance, umeshanielewa? Nafasi, mashabiki kumpa nafasi. Alisema hataki mashabiki wapige selfie, umeona bana, wakati yeye yupo around hilo eneo wampige selfie alafu amweke kwenye picha zake.
Wakati yes, na pia akasema kwamba hataki wampigie kelele wakati anaimba, right?
Akawaambia wakati anaimba. So this time shabiki mmoja amevuka mipaka, amekuwa akijaribu kumshika Justin Bieber akiwepo kwenye gari yake wakati anaingia kwenye tamasha la muziki katika hatua yake ya The Purpose huko Barcelona.
Kwa hiyo akaona
Shabiki akawa anataka kumshikashika Bieber, sio kwa anataka amshike vibaya, sio amshikaje.
amshike tu vizuri. Si unajua mashabiki bana, kisha muona anapagawa.
Najua.
Yeah.
Bieber sasa akatoa mkono nje ya dirisha akamwasha ngumi jamaa mpaka damu zimemtoka.
Oh my God. Alikuwa wa kike wa kiume?
Yani kama wa kike, wa kiume, shabiki wa kiume. Kama ambavyo unamuona huyo mshikaji damu zinamtoka.
Unajua kike asingeweza kufanya hivyo.
Nilishangaa kinoma kupigwa ngumi na Bieber. Walikuwa wanamchukulia poa ibebe nini, kumbe mshikaji ana knuckles za dunia nzima. But anyway, hiyo ni KKM, miongoni mwa videos ambazo zimetrend kinoma online.
Yes, lakini pia kama kawaida waga tuna throwback, tunaangalia siku kama leo kitu gani ambacho kili happen kwenye industry ya burudani. Alright? In your short back hiyo hapo ama.
Hii ni ENewz Short Back. Robyn Rihanna Fenty, Queen of Soul na Pop, tokea St. Michael, Barbados. Rihanna anaikumbuka Novemba 23 mwaka 2008 ikiwa ni siku yake ya kwanza kuinua tuzo ya American Music Awards kama mwanamuziki bora wa kike wa soul na blues, akiwadondosha Beyonce na Fantasia. Rihanna ni mshindi wa tuzo 130 mpaka sasa, akizinyakua kati ya nominations 479 alizowahi kuingia. Tokea albamu yake ya kwanza Music of the Sun ya mwaka 2005, hit song yake ya kwanza Pon de Replay ilimwezesha kunyakua tuzo 5. Albamu yake ya tatu Good Girl Gone Bad ya mwaka 2007 ndio albamu iliyompa tuzo nyingi zaidi, ikiwa na hit song kama Umbrella ambayo ilimfanya Rihanna kushinda tuzo ya Grammy kwa mara ya kwanza. Na huko kwao Barbados, wimbo huu wa Umbrella ulipewa heshima ya kuwa wimbo bora wa mwongo, yaani miaka 10 mfululizo tokea mwaka 2010. Hii ni ENewz Short Back, Jamal.
When the sunshine will shine together, told you I'll be here forever.
Bana, asante sana kwa TTCL kwa kutupa mashavu ya kutosha, confidence ya kutosha ili tuweze kupa ile mastori ambayo yametrend ndani na nje ya Tanzania. Kama kawa sasa hivi ni time ya mastori ya town, na story ya kwanza leo bwana imeshikwa na Bongo Movie nchini Tanzania. Mwanadada Nisha Baby bwana amezungumzia kuhusu ujauzito wake jamani.
Chura chura wanamuita right now Boss Baby, wanamuita Boss Baby, namzungumzia Nisha.
Na kweli ni boss baby. Yo.
Hivi karibuni amekuwa akipost mambo tofauti tofauti on her Instagram account, kitu ambacho kimepelekea mashabiki wake kutokuelewa ni kitu gani hasa wanafanya.
Yo.
Of course Nisha ametolea maelezo na kusema kwamba ujauzito wake unampa hisia tofauti, umeona bana. So sometimes hizo hisia zinampelekea yeye kupost na kuandika mambo ambayo hakuwa hana mpango wa kuyapost.
Maskini. Na aliongezea akasema kwamba eti mambo yao waga anaposti saa 8 usiku, saa 4 usiku, yani usiku mkali yeye ndo anaposti vitu kama hivyo. Sasa sijui waga ana
Kukurupuka labda mguu wa mtoto huko huku nini, mnachezea post ya dunia. Anyway, huyu hapa Nisha.
Kuna kubakwa ile kwamba watu wamekuvamia vitu kama hivyo. Mimi ni boyfriend wangu ambaye tumeachana. So ameforce turudiane, nimekataa. Unajua tena mapenzi hivi na hivi, mtu anakuforce. Kwangu mimi kile kitendo sikipendi. That's why nakichukulia negative, sikichukulii positive. Yeah, hivyo.
Okay. Nisha, hivi kulikuwa na haja yoyote ya wewe kuweka swala hili wazi kama lilivyotokea kwenye mitandao, kama ulikuwa hautaki lijulikane, hukulipenda, kwani usingekaa kimya ikawa siri yako au ndo kiki zenyewe?
Sometimes wengi wa wanafariki kwa kupenda kukaa na vitu rohoni, ila kuzungumza saa nyingine na kuletea amani katika moyo wako. Nimevumilia miezi 5 kimya, nobody knows anything. Ungekuwa kwenye hali yangu ungeelewa maana yangu. Yani kama ukiangalia muda ambao na post inakuwa ni saa 8 za usiku, saa 6 za usiku, saa 4 za usiku. Yani stressful, siwezi kulala, vitu kama hivyo yani. Yani unajikuta tu mtu ushafanya kitu then okay, nimefanya kitu fulani, lakini hasira, yani unaumia, why ni bebe mimba ya mtu ambaye si boyfriend wangu. Ameshapita, simpendi tena. Hata kama yeye ananipenda vipi, lakini mimi sipo naye tena. Afu kibaya zaidi nilikuwepo kwenye mahusiano na mtu mwingine. Kwa hiyo unaelewa ninachomaanisha. Yeah.
Okay. Sorry kwa sababu naona kwamba nakuingiza kwenye either mudi ambayo labda hukuitarajia, lakini kama huna mudi na baba wa mtoto na hukutaka afahamu na haukutaka pia jamii ifahamu wala mtoto wako aje amjue labda, kwa nini umeamua kusema kwenye jamii? Huoni kwamba wewe ni mtu maarufu, mtoto wako ni mtu ambaye atakuja kujulikana? Hivi vitu ni vitu ambavyo viko recorded, mwisho wa siku atakuja kusikia clip kwamba babake alikuwepo na nini. Utatumia vigezo gani kumfanya mtoto wako aamini kwamba either babake hakuwa responsibility na yeye, au kwa nini unakataza yeye asimjue?
Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba huwa nakuwa na mood za hivyo. And hilo ni kosa ambalo nimelifanya na naliona sasa hivi kwamba ni kosa. Sababu since nimepost hivyo mengi yametokea. Kingine, I'm a good mama. Mtoto wangu na imani kwamba nitamuonesha njia zilizonyooka. Hatamkumbuka kwanza huyu mtu anaitwa baba wala babu. Atamkumbuka Nisha Bebe basi.
Kwa nini hauko tayari kumtaja mwanaume ambaye ulikubali awe boyfriend wako mwanzoni?
Kwa sababu siku zote unakuwa una date na mtu for the future. Mimi na date kwa na mtu for the future. So sikuona future naye. Nikaamua ku break, tukaamua ku break up mimi naye.
Kwa nini ilitokea mkawa katika mahusiano? Sababu gani zilipelekea wewe na yeye mkajikuta tayari ni wachumba?
Unajua tupo kwenye industry moja. So ni watu ambao mara nyingi tunakuwa tukikutana, tuna chemistry, kuna vitu ambavyo tunafanana, vitu kama hivyo. Lakini nilijua kwamba tukija kuwa pamoja tutakuwa sawa kwenye vitu vingi, lakini ndani ya mahusiano kuna vitu tuko tofauti. So tukaja tukaachana. Kwa hiyo kwenye kuachana, labda tu nikwambie ukweli, yeye anapenda sana masuala ya mapicha picha, medias nini, tumefanyia hiki. Kwa mfano nakumbuka kama nilikuwepo China kipindi hiko ndo tunaanza, akaniambia Nisha, ukirudi tu tuite magazeti, si tuite waandishi wajue mimi na wewe tuna date, vitu kama hivyo. Mimi nikamwambia no, true love inajionyesha yenyewe, sio mpaka watu waoneshwe hivyo. So mi baada ya kukataa vitu kama hivyo, yani vimejitokeza sana, Nikaona bora tuachane kabisa. Kuachana kabisa, kawa na mtu mwingine ambaye wakawa wanafanya vitu hivyo. Naviona, okay, kasema okay, kumbe hili ndo dhumuni la kwake yeye lilivyokuwa. Kwa hiyo ushaona kwamba hapo hakuna future.
Lakini pia alisema anamuomba Mungu, yani anaomba dua yule mtoto asifanane tu na baba yake, yani anaomba afanane naye, na akifanana naye hatokaa mwambie baba yake.
Katika dua zangu ambazo naomba kila siku ni kwamba asifanane na baba yake, afanane na mimi. Na kwa bahati mbaya, sababu naita bahati mbaya, akija akifanana naye sitakuwa na budi ya kumficha kwa sababu si yeye ambaye amenikosea, ni babake. So nitamwambia tu ukweli, na kama atahitaji kujua ukweli. Lakini akiwa ni mwelewaji kama mimi, nikimueleza alichofanya, kilichotokea, akanielewa, na imani kwamba hatomtafuta babake. Lakini kama atahitaji ndio ile moyo na imhitaji baba kama watu wengine wanavyohitaji baba zao, basi kwa sababu yaliyotokea yeye hajayaona. Ya hana kosa na mimi, simjui mpaka sasa hivi, simjui yeye ni nani. So nitampa kitu kile ambacho anakistahili, kwa sababu mojawapo ya sifa ya mama bora ni kumpa mtoto vile ambavyo vibora ambavyo anavistahili.
Bana Kamikaze amezungumza leo kwenye ENewz na amesemaje sasa?
Yes, Kamikaze kwenye ENewz ya EastAfricaTV na ngoma yake mpya Nipe Mgongo. Bana, yeye anazungumzia of course wale mastaa katika muziki wa Bongo Flava ambao wanalewa sifa, umeshanielewa?
Ambao yani akishakuwa star nini?
Wanajikuta wanatoa kauli ambazo sio kwenye radio, kwenye TV, wanaponda wasanii wenzao na issue zingine kaa hizo.
Kama hizo.
Maana Kamikaze amekuwa star kwenye Bongo Flava kwa zaidi ya miaka 10, so he understands the game na hicho ambacho anakisema.
Yo.
No, sijuti kwa sababu mimi niliingia kwenye mziki kwa sababu ya passion. Whatever I'm doing right now, it's just because of the passion. Unajua, napenda mziki, naishi mziki. Hata nikiwa nafanya kazi zingine, bado nausikiliza mziki. Kwa hiyo sijuti. Sikuwahi kutegemea kwamba ningeweza kujulikana hivi, labda nikitokea sehemu unajua kwamba ikatoka kwa, lakini nilikuja nikajifunza. Unajua hivi vitu unakuja unajifunza. So you know we ni nani, na ndio maana unaweza kujicontrol na ukaweka busara na heshima kufika sehemu. Kwa sababu usipokuwa na heshima au busara alafu umaarufu ukakujia, ndio unaona watu wengine wanakuwa wanapotea, wanafanya mambo ya ajabu. So you have to learn two things: uwe na heshima, uwe na busara wakati unataka kuvagaa umaarufu.
Ukitaka kuwa maarufu unajiandaa. Kumbe unajua kabisa kwamba naenda kuwa maarufu afu ndo
Exactly. Hauwezi kuwa unaingia studio, hauwezi kuwa una shoot video, hauwezi kuwa unafanya movies, hauwezi kuwa a TV presenter alafu unakuwa haujajiandaa kuwa maarufu. Seriously, utakuwa unafanya a big mistake kabisa, kwa sababu umaarufu unakuja na vitu viwili, positivity na negativity in your life. So you have to get ready while you're giving others good music, unavyokuwa unawapa wale watu mziki mzuri, unavyokuwa unawapa watu vipindi vizuri, movie nzuri, lakini pia ujue kuna positivity na negativity. So you have to get ready, kwa sababu kama utakuwa na nguvu ndogo ya kuupokea, ndio maana nakwambia ustani mzigo wa mwiba, unaelewa, ukiubeba ehe, kwa hiyo lazima yani hiyo kitu uwe nayo. Kwa hiyo nilijua hivyo na najua ninaubeba, sometimes unakuwa mzito kwangu, unanielemea, lakini nakaza kwa sababu nakuwa najijua mimi ni nani na nina watu gani nyuma ambao wananiangalia. Kuwa maarufu, yani unapokuwa unataka kufanya kitu fulani, lazima ujue unaenda kuwa maarufu. Of course, unapenda kufanya mziki, unapenda kuwa mtangazaji. Kwa hiyo ukishakuwa mtangazaji utafahamika, lakini lazima uwe na vitu viwili ambavyo ni nidhamu na busara. Wengi ambao wameingia huku bila kutambua kwamba walikuwa wanaenda kukutana na umaarufu, na je, umaarufu utakuwa una ukubwa gani? Unanielewa? Kwa hiyo ndio maana unakuta wanadondokea sasa labda wengine kwenye madawa ya kulevya, wanasema stresses. Of course, yes, stresses ni vitu ambavyo vinakuja kutokana na huo umaarufu. Wengine tu wanakuwa wanafanya mambo ya ajabu kwa sababu unapopewa dhamana, unajua umaarufu ni kama dhamana.
unapokuwa star.
Unapokuwa star, unanielewa? Mimi napenda kuita umaarufu. Yes, kwa hiyo unakuwa kuna watu nyuma wanakuangalia wewe. Unatakiwa wakishakuwa wamekuamini, wamekuweka pale, basi unarudisha kwenye jamii positivity, unanielewa, kwa kufanya vitu vya muhimu, kwa sababu wewe unakuwa sasa ni sauti yao, unanielewa? Unajua msanii sio tu lazima awe mwanasiasa, mwanamuziki, mtu yote maarufu ana sauti ambayo inaweza ikasaidia jamii, unanielewa? Lakini sasa wengi wamekuwa wanaenda tofauti, wamekuwa wanafanya mambo ya ajabu ambayo hata wale raia wanaona da, bwana watu maarufu bwana wanafanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaujua umaarufu ni kitu fulani kibaya. Watu maarufu sio wa kuamini. Watu maarufu ni wauni. Watu maarufu ni nini? Wakati ndio inawezekana ni tabia yako, kwa sababu kuna watu wengi ambao tunawajua Yani wamekuwa tu wahuni hivyo, lakini wanapata umaarufu. Ndio maana nikasema lazima ucontrol, you have to control the fame, not the fame to control you. Unanielewa? Kwa hiyo yani umaarufu inabidi ucontrol wewe, sio umaarufu kucontrol.
EATV Awards 2016.
Yes, endelea na ENewz on EastAfricaTV, ni time ya EATV Awards 2016. It's on, baby.
Yes.
Umeshaingia kupitia www.eatv.tv/awards na kupiga kura na kupa salute kwa kufanya hivyo.
Dot slash awards.
Kama bado, yani to do that. Leo kwenye ENewz tunawazungumzia category ya wasanii bora chipukizi.
Chipukizi, yes.
Manifongo, Rookie Baby, yes, na Mayunga au unaweza kumuita Mayunga na Rimi kwenye msanii bora chipukizi EATV Awards, na tumezungumza of course na Bright na hana haya ya kusema baada ya kupata ile message na ile call kwamba oyo homeboy upo kwenye EATV Awards, yo, what you got to say?
Feza Kessy, Bright. Nani mwingine? Yeah. Bora Chipukizi.
Yeah, it's your boy Bright hapa. Kwanza kitendo cha kuingia kwenye EATV Award ni kitu kikubwa kwangu na kimenipa uaminifu kwa mashabiki pia. Mimi mwenyewe nimejichukulia, nimekuwa kiufupi. Ukitaka kunipigia kura kwa website unaingia www.eatv.tv/award, na kwa message za kawaida unatuma A5 kwenda namba 15777.
EATV Awards 2016.
Ni time ya Mugache, Mugacheche.
Mkacherere. Sako seriously?
Ebana, asante sana kwa OTTCL ambao wanatupa nguvu right now kupitia Cheche ya ENewz ya EastAfricaTV.
Yeah.
Tuko na kijana ambaye alikuwa anahubiria watu kwenye filamu, alikuwa anaigiza kama mhubiri, lakini baadaye
Aha. Yes, lakini akawa kabisa mhubiri, mchungaji, ana upako katika
ikam impact zaidi. Akawa anawatia watu neno.
mapepo yatoke.
Hey, mami. Anyway, kwenye ENewz ya EastAfricaTV tuko na Pastor Myamba kwenye Cheche leo. Tumeingia mtaani kwake kujua anaishi vipi na washikaji zake na wanawake ambao wanamzunguka, na hawa hapa wanazungumza.
Yes.
Na chanzo cha kumjua kwamba huyu ni mtu sahihi kwako wa kukuoa ni pale ambapo atakubali kutoshirikiana na wewe tendo la mwili mpaka pale ambapo mtaoana.
Sura ya kwanza namfahamu kama mwigizaji, sura ya pili namfahamu kama mfanyabiashara, na sura ya tatu ninamfahamu kama mtumishi wa Mungu.
Ukiangalia kama anapoishi hapa Ubungo ni sehemu ambayo anaishi ni kuna machokoraa wengi sana. Nimeona mara nyingi amekuwa akikaa nao, akizungumza nao. Ni kama mtu ambaye sio mbaguzi sana katika watu. Anakaa na watu kila mbalimbali. Pia ni mtumishi wa Mungu namfahamu pia. Anaweza kukaa na wewe akaongea na dakika mbili na wewe. Dakika mbili ashaongea neno la Mungu tayari hapo na kuingizia neno la Mungu.
Wakati nasubiria majibu ya form 4 nimekuwa sina kazi, nimepata yani alikuwa ni mtu yani ambaye anaweza kanibeba, yani akiniona nimekaa tu nimetulia, yani sina issue yoyote, atanitafutia mdogo wangu, hebu ngoja nikutafutie issue hii hapa na hii hapa, japo uweze kukusogeza mbele, yani uweze kupata kitu, kujifunza kitu, yani unaposubiria kwenda kwenye elimu nyingine, yani form 5 form 6 unaweza ukapata kujifunza vitu vingine ambavyo vinaweza kukusaidia kwenye maisha, unaona.
Ningependa andae kwa mfano semina sawa, ambayo itawajumuisha vijana, wakina mama na pia watu wengine ambao watapenda kujumuika katika semina yake, awashauri kuhusu masuala mbalimbali, kwa sababu kuna masuala mengi hapa mtaani.
Mtaa anaoishi yeye ni mtaa ambao una vijana wengi kuliko wazee, na ni mtaa ambao uko jirani na stendi ya mkoa, kwa hiyo angeweza kukusanya vijana wengi ambao wanatoka mikoani wanafika stendi ya mkoa afu wanakuwa wameishia hapo hapo, hawana kwa kuelekea. Angeweza kukaa nao chini akawapa elimu, yani akaona kwamba yani hawana haja ya kutoka mikoani kuja Dar es Salaam kutafuta maisha.
Kwa kitu ambacho nilikuwa namshauri Pastor Myamba akiwa kama mtumishi, angekuwa at least anakusanya hata majirani mara mbili mara tatu hata kwa wiki, anazungumza nao, anaongea nao kwa kuwashirikisha neno la Mungu.
Namshauri Pastor Myamba kwamba angeweza kugombea hata uwenyekiti wa mtaa, kwa sababu mi naamini kuna watu wengi ambao wanamsikiliza. Kwa hiyo atakapokuwa kama maybe mwenyekiti wa mtaa, anaweza kuwashawishi watu wengi na kuwamsikiliza vile ambavyo anataka.
Wewe unatembea na mke wangu, ni laana, ni laana, laana isiyopindukia. Why?
Yo, inabidi mimi nisepe kama vipi. Thank you kwa kwamba umetazama show na umeenjoy show. Asante sana kwa TTCL kupitia Generation T Solved na mashavu ambayo wametupa leo. Mimi naitwa Sam Misago.
Hivi kwa nini anacheka?
Leo nimevaa sweta bana kialeo cha dialogue cha baridi fulani hivi amazing. Eh bana, sana sana kwa pia Timeless Saloon kwa kunipendezesha my hair, my makeup, kila kitu kimekaa poa. Eh bana, asante sana kwao. Wanapatikana pande za Sinza Bamaga. Wa follow Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ. Mimi naitwa Suzy.
Bana, mimi naitwa Sam, kama vipi ni time ya Hala 5, zile picha na zile video ambazo umezituma na kuzikubali on your TV right now ni Hala 5.
Hello 5 baby. Oh yo, hello 5 kwa hewa right now. Huyu hapa anaitwa Agnes anaangalia ENewz na Sam Misago, kamalizia kwa kusema hello. Kaza kwa kusema hi na mimi namwambia hi. My name is Edna from Zanzibar. I just give hi to my family from Dar es Salaam and my lovely Ben from Zanzibar. Kamalizia kwa kusema love you all. We love you too baby girl. Huyu hapa anaitwa Evelyn anatokea pande za Tanga, anapa hi baba yake na mama yake wakiwa Tanga na wadogo zake na kaka zake Kingston na Tanieli. Amemalizia kwa kusema anawapenda sana. E bana, nisome kama Dominic BM nikiwa Zanzibar. Hello 5 kwa mama yangu akiwa Mwisi Igunga pamoja na Elizabeth akiwa Zanzibar. Kamalizia kwa kusema hello 5. Wewe pia unaweza ukatuma picha zako na video kupitia namba 0787633313. Ndani utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi naitwa Suzy. Hala. Mwah.
ENewz.